Vibaya, akahakikisha umekuwa connected to the evil people, evil connection. Uko na kipawa lakini unaconnectiwa na manabii wa uongo, unaconnectiwa na false prophets, false teachers, false apostles. Na wewe uliitwa, uko na mwito. Mimi nishaipitia mambo mingi nikiwa bado nakuwa katika imani, nilikutanishwa na manabii wa uongo mpaka wananiambia Mungu amesema usivae nguo ya rangi rangi, uvae nyungo nyeupe. Na anasema Bwana amekuja sasa, ameingia na amepitia hapa, hakutawahi mai nyasi. Sasa nangojea nione hizo nyasi kama zimekufa, na hakuna nyasi za watu zipo. Ni manabii. Anasema oh, Bwana amesema msikule nyama za mafuta. Bwana asema. We, tukaanza kuvaa nguo kama weupe za maajabu maajabu. Nilipitia huko. Akaniambia, Pasta, Mungu ananiambia uko na vipawa tisa, sio vipawa tisa, maliambia 12. Sio vipawa tisa. Haustahili kuwa wewe kama Paulo. Nikamwangalia, mimi ni kama Paulo. Mimi ni Aaron bwana, si Paulo. Huyo ni nabii anaongea. Amesema mimi ni Paulo, sistahili kuoa. Sasa kama singeoa Samuel angepatikana wapi? Joy angepatikana. Si unaona hii ni pepo hii? Si unaona hii ni demon? Kama ningekuwa mjinga ningesema haleluya, Paulo wa dunia hii. Na hakuna mahali. Si Paulo. Mimi ni Aaron, si Paulo. Kuna tofauti ya Paulo na kuna tofauti ya Aaron. Semeni amina ya chini. Angalia jirani yako, mwambie wewe ni wewe. Wacha kuwa mtu mwingine. Nabii akanitabiria. Lakini hiyo nikawa na question mark. Na hii ya kula nyama vile napenda nyama za mafuta nikawa na question mark. Na hii ya kuvaa nguo vile napenda maridadi nikasema nikawa na question mark. Hizo zote. Sasa wa mwisho ndo akajua ni uongo, akaja mwingine, pasa, hey, nimeota. Umeota nini? Nimeota nikikubebea Biblia. Nikasema utakuwa asha mzuri. Hapana. Unakufuru roho wa Bwana. Si hivyo. Bwana anasema utaniona nitakuwa bibi yako. Mwambie hata mimi mwenyewe Mungu mwenyewe anajua mimi sikupendi. Alafu unaniambia ati salimia jirani yako, mwambie the enemy ahead. Msalimie tu. Mwambie the enemy ahead. Hiyo sasa nikajua ni uongo. Hii sasa si Mungu. Hii ni pepo hii inakuja kuchanganya maisha. Nikaingia kwa maombi. Mungu akanipatia maandiko, imagine. I think ilikuwa ni Second Timothy. Ngoja nikusomee hapo. Akanipatia maandiko. Alafu the day ambaye amenipatia maandiko ndio nilikuwa naenda kuhubiri. Nikashangaa. Alinipatia maandiko gani? Ndio nikajua kweli shetani huwa amepanga ku distract maisha ya mtu. Kuna mahali kitabu cha Timotheo kinaongea kuhusu manabii watatokea wakaambia watu wasikule hivi, wasivae hivi, wasifanye hivi. I think iko. Yeah. First Timothy chapter 4 verse number 1. Mungu akanipatia that scripture. Nikaja nikahubiri. Basi Roho anena waziwazi kwamba nyakati za mwisho wengi watajitenga na imani, watasikiza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani na unafiki wa watu wasemao uongo, wakichoma moto dhamiri zao, wenye wakijizuia watu wasioe, wakawaamuru wajiepushe na vyakula ambavyo Mungu aliviumba vipokelewe na shukrani wale vipokelewe na shukrani walio na imani wenye kuijua hiyo kweli. Nikapata hiyo maandiko na nikaona kweli huyo amesema nisikule nyama za mafuta, huyo amesema nisioe. Nikajua haya ndio hii mafundisho hii. Nikahubiri hiyo, nikaipinga na tukasema tunaomba, tukafukuzwa kwa huyo nabii. Siku hiyo tukaambiwa sasa sisi roho wa Mungu ametukataa. Na ni vizuri huyo roho wao ndo alinikataa, si wa Mungu. Roho wa Mungu amekataa. Sasa niambie, kama ningesubmit kwa hiyo authority, kumaanisha that was the wrong connection. So the enemy anaweza akakuconnect ministry yako na the wrong people, the wrong connection. Maana ni vizuri kuombea mwito wako. Wewe Bwana umeniita kule nakoenda, usiruhusu nikakutane na watu wabaya.
Usiruhusu nikabadilishiwa maono, nikapoteza mwelekeo. Na ndio maana unakuta mtu katika huduma alikuwa na bidii na Mungu, anakuwa connected na watu wabaya, anakuwa rebellious, anakuwa dishonor, anakuwa discouraged, anapoteza mwelekeo, ana lose focus, kwa sababu that is the strategy of the devil. Alikuwa mbele yako, aliona ya kwamba huyu akitembea vizuri na Mungu atakuwa mtu mkubwa. Sasa wacha tumtegee mbele yake, tumconnect na watu wabaya, na tukishamconnect na watu wabaya watamtoa katika wili ya Mungu. Na ndio maana utapata unabii wa uongo, utaanza kufanya vitu ambavyo si sawa sawa. Utaambiwa usikule nyama, utaambiwa Mungu amesema sijui uende wapi, Mungu amesema oa mtu fulani, Mungu amesema usioe, Mungu amesema na Mungu alikuwa anataka uoe, uraise a gold generation, uzae manabii, uzae mitume, uzae mainjinia, uzae viongozi. Sasa umeambiwa usioe na ukasikia unabii sitaoa, ndio uko hapa tunatusumbua in the name of Jesus. Mimi ni toashi in the name, enda ukae, enda Roma tafadhali, usitulete tukusafiri, tukulipie fare. Semeni jirani yako tukulipie fare, wende ukae huko, maana hiyo ni mwito ameitiwa. Na mimi sikatai, kila mtu kuna watatu kina Daniel walikuwa kwa matoashi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ni kina Daniel. Sasa wewe ni Daniel, wewe ni Shadrach, wewe ni Meshach, wewe ni Abednego, wewe ni Paulo. Hey. Ati mtu amekwambia Bwana amesema nisioe, na unajijua kabisa hauwezi kuvumilia huko tu, kila siku shindwe shindwe, tunashangaa hiki shindwe shindwe, ukiangalia shindwe shindwe, kwa sababu hauwezi kuvumilia. Oa. Paulo akasema oa. Salimia jirani yako, mwambie acha unabii wa uongo, there is an enemy ahead. Tunahubiri ama hatuhubiri? Tunaongea vitu ama hatuongei? Anahakikisha umekuwa rebellious mbele. Una rebel mahali ambapo kuna source ya baraka zako, una rebel, unakuwa dishonor. Ukiona wa wengi hata washirika pale kurebel kwa makanisa, kurebel kwa wachungaji wao, ni the enemy, ni strategy ya enemy. Alihakikisha huyu mtu acha tumtenganishe na huyu, tukishamtenganisha na kwa sababu tumemwona amekaa na yeye, wacha tumtenganishe kwa njia ya rebel, a rebel and dishonor, ili akose kile ambacho angestahili kupata, tumtoe katika ile kanisa. Na ni Mungu alikwambia ukuje, just God. Kuna mtu mmoja Mungu alimwambia akuje, alitumwa na Mungu kabisa, akaambiwa enda, akaonyeshwa maono mpaka akaonyeshwa hii podium. I think mnamjua, akaonyeshwa hii podium kabisa, akaambiwa ukienda pale ndio utapona ugonjwa wako, pale nimekupanda, enda ukae pale. Akakuja akiwa na shida, hakuli, akunywa, alikuwa na ile sijui aende wapi, operation ipelekwe sijui India. Na alipokuja the same day Mungu akamponya na akaanza kukula saa hiyo hiyo, akakula saa hiyo hiyo half cake na nini, na msimlikuwa kwa siku hiyo lunch hour. Baada ya akakaa vizuri almost karibu 3 to 6 months mpaka akawa mwalimu wa Sunday school vizuri vizuri kabisa. Lakini akakuja akabebwa na kaupepo, kuna nabii fulani, twende. Akaenda kwa nabii, akatabiriwa, akaamua kwenda huko, akaenda mwisho akajua huyu nabii ni wa uongo. Sasa akaogopa kurudi tena, akasafirishwa, ile shida ikamrudia. Akaenda akafanywa sahihi, ana kidonda tu, ako na kidonda na alikuwa amekauka, amepona. Unaona shetani vile anataka anakutoa mahali alikuweka. Geukia jirani yako, mwambie ombea ministry yako kule unapoenda, ndugu. Unaweza ukapigwa knockout, maana shetani afurahi vile umeketi hapa. Si unasikia hii historia, unasikia haya mahubiri, unasikia huu ufahamu, unakupatia idea, unakupatia wisdom ya Mungu. Okay, kumbe hii ndio strategy. Sasa atahakikisha ili usipate mengine tena, anakutoa. Maana najua hapa ndo na learn, kuna kitu na learn, kuna vitu najifunza, na jinsi naendelea kujifunza maisha yangu yanabadilika. Hapendi mabadiliko ya utukufu wa Mungu, anapenda mabadiliko ya downfall. Na ndio maana atahakikisha, anaweza akaamua kukufungulia mlango wa kazi ambayo itakutenga na kanisa, akakupatia kazi hata Jumapili hauwezi kupatikana. Wewe unaona ni muujiza, si muujiza. Hakuna muujiza wote unakujaga kwa maisha ya mtu kutenganisha mtu na Mungu. Muujiza unakujaga kukurudisha kwa Mungu.
Na ndio maana aliyeponywa katika malango, maandiko yanasema hakuenda nyumbani, aliingia kanisani. Wakamkuta kanisani, wakamwambia sasa usifanye tena dhambi. Kumaanisha alipokuja kanisani akapewa ufahamu ya kwamba mapendo ama shida ile ilisababishwa na dhambi. Sasa usitende tena dhambi ili isikurudie. So alipokuwa kanisani alielewa, okay, kumbe dhambi ndio ilisababisha nikawa pale. Sasa mimi sitaifanya. Akawa na ufahamu, na ndio maana akabakia kanisani. So ukiona unapata muujiza alafu unakutoa kwa Mungu, kuwa na question mark. Inaweza kuwa this is the enemy ahead.